Yeah.
Mtu ambaye hana kansa
A person who does not have cancer
na mtu ambaye ameponywa kansa,
and the person who is healed of cancer, who is supposed to thank God a lot?
nani anatakiwa ashukuru zaidi? Unajua tulivyo wanafiki kwenye shukrani.
Do you know the way we are hypocrites in thanksgiving?
Tunamshukurugi Mungu sana tukipona,
We only thank God very much when we are healed.
lakini tukiwa hai wazima hatukumbuki kushukuru.
But when we are alive, When we are well, we don't remember to thank God.
Unaweza ukaleta sadaka ya shukrani hapa, asante Mungu umeniponya kansa. Nani ameoleta sadaka ya shukrani? Nashukuru Mungu sijawahi kupata kansa.
You can give offerings of thanksgiving, say, thank God that you healed me of cancer. But who have ever given an offering for not having cancer?
Asante Mungu umeniponya ukimwi.
Thank God you have healed me HIV.
Lakini kumbuka kuna watu hawakuzaliwa na ukimwi, walikuwa wazima.
But remember, there are some people who were not born with HIV.
That's a hypocritic kind of thanksgiving.
Hiyo ni shukrani ya kinafiki.
Kinafiki nafiki hivi.
It's hypocritical kind.
I'm telling you, if you are here, you are not sick, thank him.
Nakwambia, kama uko hapa, huumwi.
Bwana asifiwe kanisa. Sasa sio vibaya ukitendewa njoo fanya, lakini nafikiri ni muhimu wakati mwingine Mungu akufungue ufahamu ya kwamba hata hicho ulichotendewa ulikuwa huna.
Thank God, church. It's not bad. But think, it's better for you to remember that even that you've done, you did not have it before.
Ulikuwa si mgonjwa once upon a time.
Kuna muda fulani you were sick.
Je, uliwahi kutoa sadaka ya shukrani kwa uzima ulionao?
Did you give a thanksgiving for your being well?
Au ulingoja uumwe upone alafu ndo ulete shukrani?
Did you wait? Did you wait until you got sick?
Kati ya aliyeponywa kansa, kumbuka hajazaliwa nayo, na aliye mzima, nani ashukuru sana?
Between the person who was healed of cancer and the person who is well, who should give God thanks a lot?
Utagundua ya kwamba, utajua utakachogundua. Mimi kazi yangu ni kukuamsha tu ujue Mungu anataka maisha ya shukrani kabla, sio maisha ya shukrani baada.
You know what you're going to discover. My work is to wake you up.
Hiyo lazima ujue. Okay.
I want you to know that God wants life thanksgiving before.
Ngoja nikupe mfano mwingine. Huu ni ushuhuda wa kweli.
Another example now, a real testimony.
Dada mmoja alitekwa.
One sister was kidnapped.
Na hao watekaji wakamchukua,
And the kidnappers, they took her.
wakaenda wakambana mahali.
They cornered her in a place.
Wanataka ni zile pin number za benki,
They want to have the codes, the PIN numbers for the bank.
wanataka kila kitu. Pale walipokuwa wamembana vizuri, wakamuona mwanamke mwingine naye anapita barabarani,
When they had stressed her, they saw another woman passing along the road,
gari lake likapata itilafu,
and the car had a malfunction.
gari la kifahari.
That was a luxurious car.
A billionaire, is a billionaire woman because alikuwa amevaa na mikufu ya dhahabu. She's a billionaire.
That one alikuwa ni billionaire. She had some golden necklace.
Akaenda kwa sababu gari limepata puncture, akalipaki pembeni.
So she parked her car.
Akawa anaangalia sasa nani atakuja kumsaidia pale.
She was looking around who could help her.
Wale watekaji waliomteka huyu dada wakaanza kusema hivi, tumuunganishe na yule, na yeye aje hapa, tunyang'anye zile
And the kidnappers who kidnapped another sister, they started saying, let's connect with that one. Let us bring her here. Let's rob her.
mamikufu alionayo, na yeye lazima atakuwa na hela nyingi, atupe na yeye pesa.
Let's rob her of her jewelry. She must have some money. Let her take the money.
Wakati wanaendelea kujadiliana, kumbuka wamemkaba na huyu mwingine, huyu anaendelea kuambiwa toa, anatoa, toa, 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 toa.
When they were proceeding in discussion, remember they have robbed this one. This one is told, give us, give something, give something.
Wakati huo nao wanajadiliana, tumfate na yeye, tumfate na yeye.
At the same time they're discussing, let's take another one. Let's go for her.
Wana bara, tumwache huyo bana, hatuna nguvu sasa za kutosha, tumwache huyo bana.
They said, let us leave this one. We have not enough power. Let's leave this one.
Sasa walijadiliana zaidi ya masaa mawili, tumfate au tumwache.
So they discussed more than 2 hours. Should we go or should we leave him alone?
Yule dada mwingine amekabwa pale,
The other sister is cornered and not to give something.
atoi, mpaka yule dada akapata msaada, wakambadilishia tairi, akawasha gari, akaondoka.
Until the other one got help, she changed the tire, switched the car, and left.
Wale majambazi walikuwa wanaendelea kujiuliza, tumfate au tumwache?
Those armed robbers were asking, should we go for her or not?
Bahati mbaya, bahati nzuri, yule dada alikuwa na hela nyingi kwenye akaunti, kwa hiyo wale watu wakaswipe pesa zote walizokuwa nazo, wakazichukua, wakanyang'anya kila kitu, alafu akampiga tena akamwambia, nyooka hivi, ukigeuka tunafyatua ubongo wako.
Unfortunately, so those people robbed her and asked her to run away.
Kwa hiyo yule dada akaondoka.
So that sister left straight.
Aliambiwa ukigeuka tunakufyatua kichwa.
She was told, if you turn round, we gun you.
Kwa akaenda kimya, na majambazi nao wakaondoka.
So she walked straight, and armed robbers left.
Yule dada aliyekabwa akaenda kanisani kutoa ushuhuda.
That one was robbed. She went to church to give a testimony.
Namshukuru Mungu aliyeniokoa na wakabaji hawa walioniteka wakachukua vitu vyangu vyote.
I thank God who saved me from the armed robbers who kidnapped me, and they robbed me of all my things.
Akaongezea akasema hivi, huu ni ushuhuda alikuwa anautoa kanisani.
She added and said, she gave a testimony, but when they were kidnapping me,
Lakini wakati wananiteka walikuwa wanajibizana zaidi ya masaa mawili, tukamteke Na yule wakaahirisha.
they They were discussing for more than 2 hours to rob another person, but they postponed.
Nikuulize swali, yule dada ambaye alipona kutekwa, unafikiri ana sababu ya kumshukuru Mungu?
The question is, that sister who was not robbed, do you think she's the reason to thank God?
Kuna vitu Mungu amekuepusha,
There are things God has really avoided from you.
vingine hata hujui.
Some of them you are not aware.
Huyu aliyetekwa akawa anasema namshukuru Mungu
The one who was kidnapped said, I thank God, He saved me.
ameniokoa, watekaji waliniteka wakachukua vitu vyangu vyote, lakini nimesimama hapa namshukuru Mungu kwa uzima wangu, sijafa.
The kidnappers kidnapped me and he robbed my things. But I stand and thank God because of my life. I'm not dead.
Lakini kuna dada mwingine alikuwa pembeni, watekaji walidiscuss zaidi ya masaa mawili, tumteke au tusimteke.
But there was another sister at the side. The robbers discussed more than 2 hours. Should we kidnap her or not?
Hakika yake yule dada angejua, pengine angechukua sadaka zote alizonazo akapeleka madhabahuni, anasema namshukuru Mungu niliepushwa na hichi.
But surely, if that sister ever knew, she could have taken all her offerings and go to church.
Lakini kwa sababu hakujua.
But we could not know.
That's our life, Christians.
Hayo ndio maisha yetu wa Kristo.
We thank him when we see it happen,
Tunamshukuru yeye tunapoona jambo limetokea.
but we don't thank him for the thing that we have never seen it happening.
Lakini hatumshukuru kwa vitu ambavyo hatujaona vikitokea.
Kwa hiyo siku vikianza kutokea na yeye ananyamaza, anasema nyie sio watu wa shukrani.
So the day when they begin to happen, God remains quiet. Say, you are not thanksgiving people. Easy to understand.
Kuna vitu vingi Mungu alitegemea uje ushukuru,
There are a lot of things that God expected you to come to give thanksgiving.
lakini haukuona umuhimu wa kushukuru kwa sababu haukuwa unavijua. Usione Mungu hajafanya kwa sababu ya vitu vidogo ambavyo ulitegemea afanye hajafanya.
Don't see God has done because of small things, minor things you think is not done.
Wewe unafikiri yule dada aliyeondoka na gari huko alipo, si aliendelea na maisha yake?
That sister who left the car, she continued.
Aliendelea na maisha.
Alisubutu kwenda hata kanisani kutoa shukrani?
Hapana,
She never did so.
Kwa nini?
hajui kinachoendelea.
Hajui kilichokuwa kinaendelea.
She never knew what was going on.
Kuna watu mko hapa, kuna watu wamekaa kikao mahali,
Some of you are here, but people have sat in a meeting somewhere.
wanasema tuhakikishe tunamshusha chini,
They said, let's make sure we take him down.
tumalize kabisa kabisa.
We are going to finish him completely. We are going to finish him completely.
Wakati wanakaa kikao namna hii, na mwingine anasema tuachane naye bwana.
When they sit in a council, another one is saying, let's leave him alone. Let's leave him alone.
That's how you escape.
Ndivyo hivyo umesalimika.
God used them even in their midst to help you.
Mungu anawatumia hata katika vikao vyao kukusaidia.
Lakini hujui.
But you don't know.
Unangoja utekwe,
You wait until you are kidnapped.
wakutoe ngeu,
And then they hit you.
uje hapa kichwa kama madenge,
You come here with a wound in the heart.
ndio usimame huku umeparalyze.
And then you stand
Bwana asifiwe kanisa.
with your paralysis.
Hey! Mungu ni mkubwa.
God is mighty.
Amenitendea mambo makubwa sana.
He has done to me mighty works.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele.
Thank the Lord because he is good. Because his mercies are forever. Is merciful.
Hakika mtu anayeishi maisha ya shukrani,
Surely the person who lives the life of thanksgiving,
Mungu huja kumuokoa kwa wepesi
God come to save him easily in the time of his troubles.
wakati wa taabu yake. Usijeuze taabu kuwa sehemu ya kuja kushukuru.
Don't change.
Mshukuru hata kabla ya taabu.
Don't make troubles to be part of your thanksgiving. Thank him before facing troubles.
Kisha pona unakuja na sadaka nzuri sana,
After you are healed, you come with a very beautiful offering.
na watu wanakuhurumia, jamani,
And the people have empathy with you.
alipita huyu, ameumwa huyu.
Oh, she passed through a situation. Ah, she was sick.
Kumbe wewe ambaye hujaumwa wewe ndo ulitakiwa ushukuru kuliko aliyepona.
But you who is not sick, you are supposed to give thanks than the one who was healed.
Hypocritic kind of thanksgiving.
Shukurani ya kinafiki.
Kinafiki nafiki. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Thank God because he is good.
sio kwa sababu amewaponya, sio kwa sababu amewainua, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Not because he has healed you. Not because he lifted you up. Because his mercies endures forever.
Fadhili zake ni za milele.
Is endures, endures forever.
Alafu cha ajabu anasema ni nini?
And strangely he says,
Rehema zake ni mpya kila siku asubuhi.
his mercies are new every day in the morning.
Moja kati ya sababu kubwa sana za shukrani
One of the major reasons for thanksgiving
ni rehema za Mungu zinazofunuliwa kila siku asubuhi.
are the mercies of God, which are revealed every day in the morning.
Kuna watu hata niwaambie leo hii, mmekuja mmekaa kwenye kiti hapa, mlitakiwa muwe mmesha kufa.
Some people won't tell you today, you are here seated. You are supposed to be dead.
Yaani leo ulitakiwa umalizwe.
Today, you are supposed to be dead.
Because of his mercy, he cover you, he protect you, and you don't know.
Kwa sababu ya rehema zake, amekufunika, anakulinda, na wewe haujui.
Lakini uko hapo unasema Mungu amenisahau,
But you are here saying, God has forsaken me.
Mungu ameniacha, maisha yangu haya
God has left me. My life,
Mungu anakungoja upitie zairi kwa mwili wa damu na nyama, ndio utajua yupo au hayupo.
God is waiting for you to go through more and you shall know whether or not he is present.
Anangoja uanze kupita kwenye pito ndio utaelewa.
God is waiting for you to start passing through situation, then you will understand.
Nani ameona kuna sababu ya kumshukuru Mungu?
Who has seen there is a reason to give God thanks?
Hebu punga mkono nione. Umeona kuna sababu?
Do you see there is a reason?
Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Huyu mtu ametapeliwa hela,
This man has been scammed the money,
alafu bahati nzuri akazipata tena.
and by chance he received the money back.
Kwa hiyo amekuja kushukuru.
He has come to give God thanksgiving.
Kati ya aliyetapeliwa
Between the people, the one who was scammed and the one who has not been scammed,
na wewe ambaye hujatapeliwa, nani alitakiwa ashukuru zaidi?
who is supposed to give thanksgiving more?
We baki nayo mwenyewe, manake na huyu ambaye ametapeliwa kuna saa alikuwa hajatapeliwa kama wewe.
The one who was scammed, there was a time he was not scammed like you.
Kwa hiyo kila unapoona mtu anashuhudia hapa
Every time you see someone giving a testimony here,
ni ukumbusho ya kwamba mshukuru Mungu.
it's a reminder that give God thanks.
Haleluya, nina sababu ya haleluya, ukuu wako Bwana na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.